Mimi naitwa Hujeji Mamboleo, ni katibu wa wavuvi wadogo wadogo wa Msasani katika kikundi cha wavuvi cha Kiwawamo, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa sherehe za siku ya mvuvi ambazo zinafanyika duniani kote na maadhimisho yake ni tarehe 21. Sisi leo hapa Msasani kupitia taasisi yetu ya Tuna Alliance tunazindua mashindano ambayo yatafanyika kupitia wavuvi wetu wadogo wadogo kwenda kuvua kuanzia leo, watavua tena kesho na hatimaye kesho kutwa mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri au naibu waziri atakapowasili hapa kuja kukabidhi zawadi kwa mshindi ambaye atakuwa ameshinda kwa kuvua samaki wengi. Na taratibu za uvuvi ambazo tumepanga, tunaye samaki bora ambaye ni Jodari, lakini kubwa zaidi tunaangalia mvuvi amevua kilo ngapi, kilo ngapi mvuvi amevua. Kwa hiyo tutashindanisha na samaki watakaoletwa, maafisa uvuvi wapo, tutafanya ukaguzi wa hao samaki na pia kupimwa kujua ni kilo ngapi zimevuliwa kwa ujumla na ni nani mwenye kilo nyingi. Yule ambaye atakuwa amekuwa na kilo nyingi ndiye mshindi katika mashindano yetu haya ya leo. Vyombo ambavyo vitashiriki katika mashindano haya ni vyombo 20 ambavyo vitashiriki, na kila chombo kimeshapewa gharama ndogo ya petroli ili kuweza kumwezesha kidogo mvuvi kushiriki katika mashindano haya vizuri. Lakini tarajio letu kubwa zaidi ni kuionyesha dunia kwamba na sisi tumeshiriki katika siku ya mvuvi duniani. Hili kwetu sisi ni neno kubwa sana tunalipokea, na hasa ukizingatia kwamba viongozi wetu wa kiserikali wanatutembelea na wanazindua mashindano haya. Kama leo tulikuwa na meya wa manispaa ya Kinondoni ambaye ndio amekata utepe kwa kuruhusu wavuvi waende baharini kuvua. Ni matumaini yetu kwamba siku ya mwisho zawadi mbalimbali zitatolewa kwa wavuvi, na pia mashindano haya mwakani yanaweza yakafanyika Mtwara au yakafanyika Pemba au yakafanyika Tanga, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika kwa kila mwaka. Huo ndio utaratibu na hizo ndio misingi zaidi ya sherehe hizi za siku ya mvuvi duniani. Lakini pia tulikuwa na mdahalo wa swala hili hili la sherehe ya siku ya mvuvi duniani ambao ulifanyika hapa Dar es Salaam. Mdahalo ule ulikuwa unazungumzia zaidi kuhusiana na pato la mvuvi kiuchumi wa taifa, kama kauli mbiu yetu inavyozungumza kwa mwaka huu kwamba mvuvi na uchumi. Pato la mvuvi kitaifa liko chini sana, tuko kwenye 1% katika pato la taifa. Matarajio angalau tufikie 5% au na zaidi, kwani samaki baharini tunao wengi, wavuvi tunao, mabenki yapo na yana fedha za kutosha, wataalamu wa sekta za uvuvi wapo, watu wa sheria wapo. Hatuoni sababu ya kutokuweza kuvua samaki ambao tunao katika bahari yetu. Samaki tunao wengi, iko haja tu ya kukaa chini, kukaa meza moja, kuweka sawa vitu hivi vyote, kushirikiana kwa pamoja kati ya wavuvi ambao ni nguvu kazi na watu wengine wa kisheria na wale watu wenye uwezo, bi maana mabenki, ili tuweze kufanya kazi za kiuvuvi. Uvuvi uonekane ni moja katika pato la taifa lililo juu kabisa. Samaki wa aina ya Jodari kwa sasa hivi duniani ni dhahabu, kwa sababu tumeshuhudia Mheshimiwa Magufuli amezikamata meli za uvuvi hapa kutoka nje, wamekuja kuiba samaki katika bahari yetu. Jibu lake ni kwamba bahari yetu ina samaki wengi sana aina ya Jodari. Kwa hiyo tunaiomba serikali ilione hilo na iangalie inalisapoti kwa kiasi gani, ili wavuvi wetu waachane na uvuvi wa maji madogo, waende kuvua katika bahari kuu, ili tuweze kuvuna samaki ipasavyo. Huo ndio wito wetu sisi kama wavuvi. Asante sana.
Shukrani sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora.
Partick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Partick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.